Wametakiwa kuondoa hofu kutokana na ugonjwa wa virusi vya korona, kwani serikali imeweka mikakati madhubuti ya kujihadhari na virusi hivyo kwa kutenga maeneo maalum kwa wale watakaoshukiwa kuwa na maambukizi hayo yaliyoibuka huko nchini China. Amesema hayo mkurugenzi kinga na elimu ya afya Zanzibar Dr. Fadhil Mohamed alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake.
Nafikiri kila mtu anafahamu sasa hivi hali ilivyo duniani imekuwa na mshtuko huo kutokana na mlipuko huu wa maradhi tunaita ya corona ambayo yamejitokeza kule China na baadhi ya nchi nyingine, hasa hizi nchi za Asia. Mpaka sasa hivi tunafahamu kwamba tuna wagonjwa kadhaa ambao wamo katika nchi hizi karibu toka umeanza mlipuko huu umeanza hasa mwishoni mwa mwezi wa Disemba, lakini kuripotiwa hasa umeripotiwa tarehe 7 Januari 2020 hii, ambapo umeripotiwa na wenzetu wa WHO, na hizo taarifa zimekuja na nchi zote zinatakiwa sasa hivi kuchukua tahadhari. Kwa upande wa Zanzibar tunalifahamu hili baada na kwa maana hiyo tumeanza kuchukua tahadhari za ziada kwa sababu kwa bahati fulani tulikuwa tayari tuna tahadhari za aina hii kutokana na maradhi ya Ebola ambayo yalikuwa bado yanaendelea kule Kongo. Kwa hiyo na kwa bahati nzuri measures zake au tahadhari zake nyingi zinafanana au karibu zote zinafanana. Kwa hiyo unakuta huu ni mwendelezo wa zile tahadhari tulizozichukua. Kikubwa ambacho tunakifanya sasa hivi kwanza ni kudhibiti mipaka yetu, tukifahamu kwamba maradhi haya hayapo hapa Zanzibar. Kwa maana hiyo kama kuingia basi ataingia kupitia mipaka yetu, kwa maana ya bandarini, airport na maeneo mengine ambayo wageni wanaingia hapa nchini. Kwa hiyo tulichokifanya tumeongeza. Mwanzoni tulikuwa tahadhari tunaichukua kwa nchi mbili kwa ajili ya Ebola, sasa hivi tumeongeza hadi nchi kama 9 hivi, zile ambazo zimeanza kupokea hawa wagonjwa, hasa nchi hizi za China, za Asia pamoja na China yenyewe, tukifahamu kwamba asilimia karibu 99 ya wagonjwa hawa wako China, lakini hizi nchi nyingine hizi nazo pia zina mgonjwa mmoja wawili, zikiwemo nchi za Japani, Malaysia, Indonesia, Australia. Hao wote wana mgonjwa mmoja mmoja, lakini nao pia tumechukua tahadhari. Kwa kibua tunachokifanya ni kwamba badala ya kufuatilia zile nchi mbili tu, sasa hivi tunafuatilia abiria wote wanaotoka katika nchi hizi. Tukisema abiria yote ambaye katoka China au kapita China katika safari zake, basi huyo sisi tutamjua pale airport. Tunapata ile manifesto inatuambia abiria wote wako ndege hii, ndege fulani na abiria wangapi na wangapi wamepita China. Kwa hiyo wale wote tunawafuatilia, tunawapa form zetu maalum tunaita special surveillance form. Wanajaza na wanatuambia kama wameathirika na chochote au kama wamepita pahala popote, kama wamegusana na mtu yote ambaye na maswali kama hayo. Baadaye wale wote ambao wametoka katika maeneo haya tunawafuatilia kwa siku 14 mpaka 21, lakini zaidi ni hizi siku 14 za mwanzo, kwa maana ya kwamba abiria wanaoshuka pale, nafikiri mtaona kwanza tunawapima joto, hasa hao ambao wametoka katika hizi ndege ambazo zimepita huko. Tunapima joto lao kwa kutumia thermoscan zetu zile. Kuna thermoscan ndogo na zile kubwa, lakini kwa sasa hivi tunatumia zaidi hizi ndogo. Alafu tunawapa fomu maalum wale ambao wametoka katika hayo maeneo. Alafu tunawasiliana na kuna watu tunaita surveillance officer, tuna maafisa ufuatiliaji wetu ambao wako katika wilaya husika. Tunawasiliana nao, tunaambia kuna watu wametoka China na watakuwepo hapa kwa muda fulani, kwa hiyo wanakuwa wanahitajika kufuatiliwa kwa siku 14. Kwa hiyo hicho kinafanyika, na kama nilivyosema ni mwendelezo, isipokuwa tumebidi kuongeza. Kwa hiyo utaona kwa kiasi gani tulivyoongeza huu mzigo baada ya nchi mbili, sasa hivi kuna nchi karibu 9 ambazo zinafuatiliwa wa abiria wake ambao wametoka katika maeneo hayo. Hilo ni moja, lakini jingine, kwa kulifahamu hili tayari tumeshaandaa timu zetu hapa Zanzibar. Kuna timu 6 hizi ambazo tunazitumia katika ufuatiliaji wa maradhi na upambanaji wa maradhi, tunaziita Rapid Response Team kwa ajili ya epidemics, kwa ajili ya maradhi kama haya ya outbreak. Zimepatiwa mafunzo ya kutosha, wamemaliza hivi hivi karibuni tu. Kwa hiyo tuna timu maalum imewekwa kwa ajili ya ufuatiliaji. Mfano abiria amepatikana, basi kuna timu maalum ambayo inaenda kumfuatilia. Kuna timu maalum imetengenezwa na imepatiwa mafunzo kwa ajili ya matibabu. Kuna timu maalum kwa ajili ya uchunguzi zimepatiwa mafunzo. Tuna timu hizi kama sita tayari zimeshapatiwa mafunzo na zimewekwa katika standby. Kikitokea chochote wao wanachukua hatua. Lakini vile vile tumezungumza na wenzetu WHO na wafadhili wengine. Bahati nzuri tumepata na vifaa vya kinga kwa ajili ya maradhi haya. Sasa hivi tulikuwa na seti kama 60 mpaka 100. Tumeongezewa seti nyingine kama 500 hivi, kwa tuna karibu seti 700 hivi kwa ajili ya kinga. Tunapozungumza set, manake ni nafikiri wengine mnaona, wengine wanasema hii kama anatoka mwenzini, wale wakivaa yale manguo yale. Sasa zile zipo za kutosha kwa kiasi fulani ambazo zimewekwa katika maeneo haya. Maeneo yetu ya hatari, ya maeneo yetu ambayo tunafanyia kazi zaidi mpaka sasa hivi zaidi kama nilivyosema ni yale maeneo ya mipaka, bandarini na airport na kwenye hospitali zetu. Kwa hiyo tumepata hivyo vifaa ambavyo vipo standby na vimewekwa kwa ajili hiyo, kwa ajili ya uchunguzi na kwa ajili ya kinga ya wafanyikazi wetu. Tunawapatia, tumetengeneza vile vile, tumeshagawa miongozo kwa wafanyakazi wa vituo vya afya wote, kwa sababu haya maradhi ni mapya kwa wafanyakazi wetu. Kwa hiyo tumewagawia miongozo kuwaeleza kwamba ukipata mgonjwa kama huyu basi nini cha kufanya. Kwa hiyo tumeshaigawa hii miongozo katika vituo husika. Vile vile tumetenga maeneo kama matatu mpaka manne makubwa sasa hivi kwa ajili ya kuwatenga wale washukiwa. Tunachokifanya once tukipata mtu ambaye hata kama si mgonjwa lakini tunamshuku tu kwamba anaweza kuwa na tatizo hili, basi mtu huyu anatakiwa kutengwa pale pale. Kwa hiyo tumeweka eneo maalum la kutenga watu hawa pale uwanja wa ndege, bandarini, katika hospitali yetu ya Mnazi Mmoja, lakini vile vile tuna eneo ambalo tumelitenga kwa ajili hiyo la Fuoni Kibondeni. Katika maeneo haya yote tayari tumeweka ile angalau miundombinu ya awali kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo kuna maeneo hayo ambayo yatatumika. Vile vile tumeanza hivi jana na leo tayari tunakutana na maeneo au makundi muhimu ambayo yanahusika katika maradhi haya. Tunazungumzia wafanyakazi wa bandarini hivi leo tunakutana na wenzetu wa bandarini. Tumekutana na wenzetu wa bandarini wa afya, upande wa afya, lakini sasa tunataka kuzungumza na wenzetu wale wa uhamiaji na wengine, kwa maana ya bandarini na airport. Tumezungumza juzi na jana wafanyakazi wa afya wa bandarini na wafanyakazi wa airport. Sasa hivi tunataka kukutana na maafisa wengine pale airport na bandarini ambao wao ndo wanahusika moja kwa moja na wale abiria, kwamba akiona tu kitu chote ambacho kinamtia wasiwasi basi nini cha kufanya. Yamefanyika haya sana, lakini ni kwenda kuongeza ule msisitizo kutoka na hatari. Wengi wetu tunapata virusi hivi vya corona. Sote hapa mimi naweza kukuambieni kama pengine asilimia karibu 80 ya sisi tumeshawahi kupata virusi vya corona, isipokuwa ni jamii tofauti zile za nyuma. Kwa hiyo si mara nyingi kuweza kujiepusha na kupata virusi hivi. Ni virusi vinavyosababisha mafua ya kawaida. Tunapata mafua, unapata nani, unapona, unapata mafua ya kawaida yanaisha, si ndio? Isipokuwa kwenye virusi hivi, jamii hii ambayo imebadilisha tabia kidogo, wengine sasa wanapata athari kubwa zaidi. Athari gani kubwa zaidi? Ni kwamba wanapata shida kubwa ya kupumua, wanapata homa kali sana, chafya za mara kwa mara kali sana, wanapata vidonda vya mdomo, vidonda vya mdomo na njia ya hewa, macho pengine yanakuwa mekundu sana, alafu mwishoni wanapata pneumonia. Na hii pneumonia ile tunaita homa ya mapafu Kiswahili, ndio hiyo ambayo inawaathiri wagonjwa wetu wengi, na wengi wanakufa kutokana na hilo. Kwa hiyo utakuta unaanza na dalili za kwanza mafua tu kama vitu vingine, alafu baadaye yanakuja haya mengine. Kwa hiyo hata njia zake za kujikinga ni zile zile za kawaida ambapo unatakiwa kujikinga na nani.
Ukiwa na tabia nzuri zile za afya ya kupumua, basi unaweza ukamkinga na mwenzio kupata maradhi. Ukikohoa, jitahidi kuweka kitambaa chako. Na nafikiri mnaona wengine, ndio maana watu wale wanavaa, wanapewa, ukienda China sasa hivi wakati wote unapewa mask uvae ile kwa sababu hiyo. Kwa sababu njia yako ya hewa, wadudu wanapitia katika njia ya hewa. Ukikohoa, ukienda chafya, unaweza kutoa wadudu wanaingia kwenye hewa na wanamwambukiza mwenzio. Kwa hiyo hiyo ni njia moja, lakini njia ya pili ni usafi wa kawaida wa nani? Kuosha mikono mara kwa mara. Yaani kuosha mikono tu mara kwa mara basi kunaweza kupunguza kwa 80% kuenea kwa maradhi kama haya. Tunasema uoshe mikono kwa nini? Mara nyingine unaweza kupata hivi vidudu, halafu katika hali ya kawaida ukajikuna kwenye pua zako, ukaingiza mdomo kwenye pua, kwenye kinywa, basi unaweza kuwachukua wale wadudu na wakaingia wakakuletea athari hiyo. Kwa hiyo badala ya zile tahadhari za hewa za kupumua, ukichukua na tahadhari za kuosha mikono mara kwa mara, basi hiyo ni tahadhari moja kubwa sana. Tahadhari nyingine ni kwa wagonjwa ambao wana mafua tu ya kawaida. Ukiona mafua yanakuletea tabu sasa hivi, umekuwa too much tena, usichukulie poa, vijana wanasema. Tafadhali nenda katika kituo cha afya na ukapate huduma inayostahiki. Madaktari watakuangalia na wakiona ni mafua ya kawaida.
Aidha, Dr. Fadhil amewataka wananchi pale wanapoona dalili za kuumwa wawahi hospitali kwa ajili ya uchunguzi wa haraka kama hapa anavyofafanua. Pia ametumia nafasi hiyo kutoa wito kwa wananchi.
Mimi niwaombe tu wananchi, kwanza tusiwe na panic, tutulie tukijua kwamba nchi yetu bado iko salama juu ya maradhi haya na bado hatuna wagonjwa au mtu yote ambaye tumemshuku. Serikali kupitia Wizara ya Afya na taasisi nyingine tunafanya jitihada zote kuhakikisha maradhi haya yasiingie, na tume maandalizi kama nilowahi kuambia hapo awali, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika kuhakikisha maradhi haya hayaingii, lakini vile vile ikitokea dalili basi nini tunakifanya. Hilo moja. Lakini la pili, tuwaombe sana wananchi watulie, wasikilize taarifa zinazotolewa, official taarifa zinazotolewa kila siku, na ukiona tu dalili za kwamba una dalili za mafua, za vitu kama hivi, basi tafadhali nenda hospitalini ukapate matibabu husika. Na kama una ndugu yako yote ambaye pengine hasa kama labda aliwahi kutoka, unajua pengine aliwahi kwenda China wiki mbili zilizopita, wiki moja iliyopita, na umemuona na dalili, ameanza dalili hizi, basi huyo ni vizuri ukampeleka hospitali kwenda kufanyiwa uchunguzi na kuchukuliwa hatua zinazostahiki. Maradhi haya yana kitu tunakiita incubation period, au kile kipindi ambacho unaweza kukaa na wale wa virusi lakini dalili hazijaanza. Kwa hiyo pengine kuna watu ambao wametoka China kama wiki mbili tatu zilizopita, walikuwa na virusi vichache ambavyo ilikuwa havijaanza dalili, na sasa hivi ndio vinakuja juu. Kwa hiyo ukiona tu mtu ambaye ana dalili hizo katoka China katika kipindi hicho ana dalili kama hizo, basi mshauri au fanye njia yote aende katika hospitali ya karibu apate huduma zinazostahiki.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.